Kasongo. Shamba Kiambu inaibiwa, wewe unafanya cover up. Hakuna kitu yote inaendelea uchunguzi Kenya. Kazi ya Mohamed Amin ni cover up ya mauaji na ukora ambayo inaendelea katika Jamhuri ya Kenya. Na wewe kwanza ulikuwa umefikisha miaka ya kwenda nyumbani, ukaongezwa contract na Kasongo ndio uendelee kufanya cover up. Kwa hivyo mimi nauliza watu ya Mount Elgon, msiogope huyo Murkomen, mudemand haki. Lazima huyu kiongozi ameua huyu mwanasiasa akamatwe na ashitakiwe, aende kotini, kwa sababu haya ni mambo ambayo hayawezekani. Huyu Kasongo aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Mumeamua mjaamua? Mumeamua mjaamua? Nyinyi wa Masai, unajua mimi naelewa nyinyi. Miaka mingi mmefuata huyu baba Raila Odinga, kweli ama uongo? Si baba amepumzika? Si Mwenyezi Mungu amlaze pahali pema peponi? Sasa vile mlikuwa mnafuata baba na amepumzika, mtafuata nani hapa Narok? Eh? Mtafuata nani? Mtafuata Riggy G? Wangapi wanasema mtafuata Riggy G, mtafuata Riggy G? Bas, mimi nimemwambia huyu kijana mmempatia Kelly Orale, nitamsukuma yeye mpaka bunge. Aingie asiingie, nitaingia Narok South, nitaingia Emurua Dikirr, na mimi nitangaze Kasongo usikie. Yule mjumbe amechaguliwa juzi hapo Emurua Dikirr anasema ati Riggy G asifike Emurua Dikirr. Emurua Dikirr ni Kenya. Riggy G na nimalize. Na hii Narok hakuna mtu atanizuia kuingia hii Narok. Mambo ya Kajiado tumemaliza, ni DCP. Leo tumeanza safari ya kuhakikisha Narok County yote, viti yote sita ya wabunge itaenda kwa DCP. Gavana wa Narok Town atakuwa wa chama gani? Atakuwa wa chama gani? Mtakuja siku gani? Vijana wa Masai, hii wasichana wangu wa Kikuyu, muwaoe wote na mzae watoto. Mtawaoa? Wasichana waolewe wasiolewe? Wangapi wanasema Wamasai waoe Wakikuyu, waoe Wakikuyu? Mimi nataka, naomba kwa heshima, hii jamii mbili ya Wamasai na Wakikuyu tuoane, tuzaane mpaka tukue jamii moja. Mtafanya hivyo? Vijana, mko na ng'ombe ya kuletea mimi? Mimi niko na wasichana, mko na ng'ombe? Vijana, mko na ng'ombe? Mko na ng'ombe? Mimi niko na wasichana warembo. Mimi naomba hii jamii mbili, kazi yetu sasa ni kupendana, kufanya biashara pamoja, kulima pamoja. Kesho nitatoa taarifa inaitwa Ruto at 4. Nataka kuambia Wakenya ni miaka 4 tangu Ruto achaguliwe. Kesho nitaongelesha taifa ya kwamba ni kazi gani Ruto amefanya miaka 4 na ile madhara ameletea Wakenya. Na kwa hivyo nitaongea na taifa la Jamhuri ya Kenya ndio Wakenya wajue huyu Ruto ni nani, amefanya nini kwa miaka 4, na ni kwa sababu gani lazima aende nyumbani. Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema aende, aende? Asanteni sana, asanteni sana. Asante, Mungu awabariki. Thank you.
One time. One time. Every leader must know. One time. Power comes and goes. One time. Adui wa Gen Z. One time. Wewe Kasongo. One time. Say